Karibu tena. Wiki hii kwenye Afya Bora tunaangazia saratani ya mlango wa kizazi, ikizingatiwa kuwa mwezi wa Januari hutumiwa kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako na hayo yote.
Saratani ya mlango wa kizazi ni saratani ambayo imeonekana kusababisha vifo vingi sana humu nchini, takwimu zikionyesha kwamba saratani ya mlango wa kizazi ndiyo inayoongoza katika kusababisha vifo vya wanawake humu nchini, na pia ni saratani ya nne ambayo inasababisha vifo kote ulimwenguni, na ni kutokana na hayo ndiposa hamasisho nyingi inatakiwa kufanywa. Saratani ya mlango wa kizazi huathiri sana wanawake kati ya miaka 15 na miaka 44. Asilimia kubwa ya saratani hii husababishwa na virusi vya Human Papilloma Virus ambavyo hupatikana kupitia njia ya ngono. Tabia zingine ambazo husababisha saratani ya mlango wa kizazi ni kuanza ngono katika umri mdogo wa chini ya miaka 18, uvutaji wa sigara, kuwa na wapenzi wengi au kujamiana na mtu mwenye wapenzi wengi, matumizi ya mafuta mengi kwenye chakula au kula chakula chenye mafuta kwa wingi, kutokula mboga za majani na matunda na upungufu wa kinga mwilini. Hatua za mwanzo za saratani ya mlango wa kizazi kwa kawaida hazina dalili na ni vigumu kuzitambua. Inaweza kuchukua miaka kadhaa kwa saratani ya mlango wa kizazi kuonyesha dalili zake za kwanza. Ishara na dalili za saratani ya mlango wa kizazi iliyoendelea zaidi ni pamoja na kutokwa na damu ukeni baada ya kujamiana, kutokwa na damu ukeni wakati wa hedhi au baada ya kukoma hedhi, kutokwa na majimaji, damu na harufu mbaya ukeni, maumivu ya kiuno au usumbufu wakati wa kujamiana. Dalili hizi hata hivyo zinaweza kuwa ishara ya hali zingine zisizohusiana na saratani hii. Kwa hivyo, ikiwa unapatwa na dalili zilizoorodheshwa, ni vyema kushirikiana na daktari. Kulingana na hatua ya saratani ya mlango wa kizazi, inaweza kutibiwa kwa njia mbalimbali. Chaguzi za matibabu ni pamoja na upasuaji, tiba ya mionzi na chemotherapy. Vilevile, watoto wa kike walio chini ya miaka 14 wanapaswa kupewa chanjo ili kuzuia kupatwa na ugonjwa huu. Yamekuwa makala ya Afya Bora nami Claire Nyako.